Wasanii wa Tanzania watumie Kiingereza katika nyimbo zao, Wanigeria hawamuelewi Zuchu. Wasanii wa Tanzania kutumia lugha ya Kiingereza katika nyimbo zao kutatanua soko lao kimataifa, hususani kusikika nchi za Afrika Magharibi ya Nigeria, Ghana na nyinginezo. Nchini Nigeria nyimbo za Tanzania hazichezwi sababu hawaelewi kinachoimbwa. Heart Today inasikika sana Nigeria kwa sababu yupo Awilo Longomba. Mfano wa wimbo wa Asele wa Olakira aliyomshirikisha Zuchu. Wimbo huo unachezwa sana Nigeria, lakini kikaribia verse ya Zuchu, DJs wanaweka wimbo mwingine kwa sababu watu hawaelewi Kiswahili. Kuimba lugha ya Kiingereza hakufanyi uonekane sio Mtanzania. Utabaki kuwa Mtanzania ila unakuwa umeamua kukuza soko lako, kwani lugha ya Kiingereza ni lugha ya dunia. Hata hivyo, wasanii wa Ghana na South Africa kuna kipindi walikuwa wanataka kuhamasisha media zao zipige nyimbo za wasanii wa Nigeria, wakidai media na club za Nigeria hazina kawaida ya kupiga kazi za mataifa mengine, ingawa SA na Ghana wanatumia. Hicho ndo kitu ambacho alikisema mtu mzima Harmonize. Ilikuwa ni Juni 8, 2021. Ilikuwa ni ushauri kwenda kwa wasanii wenzake ambao anakipiga nao hapo kwenye game la mziki wa Bongo Flava. Ebana, this time around mtu mzima Harmonize amekuwa kilanja wa Bongo Flava mpaka inafika wakati anaanza kuwapa ushauri wasanii wenzake. Kuna vitu vingi ambavyo vimehappen juu ya mtu mzima Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo, all the way from Konde Music Worldwide. Baadaye baadaye hivi nitaweza nikusogeze navyo, lakini inabidi ufahamu kwamba Harmonize ni kati ya vijana ambao wameonesha sana juhudi toka alivyomeguka kwenye kundi la WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Kengso Ze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale mpaka this time around mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo amekuwa akifanya vitu vizuri mpaka watu waamini amini kwamba ni yeye. Sasa kikubwa, kabla hatujafika kwenye kile ambacho amekifanya mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide, inabidi ufahamu kabisa kwamba this time around mtu mzima Harmonize ameingiza ngoma mbili kwa mkupuo kwenye trending list ya ngoma zinazotrend hapa nchini Tanzania. Ngoma ya Sandakalawe imekaa namba 13 on trending, lakini ikiwa imetazamwa na watu milioni 6.3 ikiwa imemaliza wiki 3 katika mtandao wa YouTube, lakini imepata likes 46,000 na dislike 4,300 huku ikiwa imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo ambayo ina subscribers milioni 2.67, kitu ambacho si cha kitoto kabisa. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize this time around anajizatiti kuwa msanii bora wa Amapiano. Amapiano ni moja kati ya style ambazo zimeoriginate South Africa. Ni style fulani hivi ya kwenda ambayo inakubalika sana miongoni mwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava this time around hapa nchini Tanzania. Sasa ngoma yake ambayo inafahamika kama Magdakiwa Remix ambayo amemshirikisha DJ Obza imekaa namba 8 on trending, imemaliza siku 3 katika mtandao wa YouTube, viewers zaidi ya 540,000, lakini likes 21,000 na dislike 1,100. E bana, as we all know, mtu mzima Harmonize anategemea kwenda kufanya show yake USA na itakuwa ni mwaka huu. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba mtu mzima DJ Obza ambaye ameshirikiana na Harmonize ni nani? E bana, Harmonize ameanza kwenda international this time around, kwa sababu ukimwongelea DJ Obza kwa South Africa unakuwa unamwongelea msanii mkubwa kutokea South Africa. Sasa baadaye baadaye hivi nitaweza nikusogeze na issue zote ambazo zina happen this time around, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba imetoka list ya ngoma ambazo zimekuwa streamed sana kwenye Boomplay. Mtu mzima Harmonize ameweza kushika namba 3, yani ngoma ambazo zimestreamiwa sana kwenye mtandao wa Boomplay this time around, mtu mzima Harmonize ameweza kushika namba 3, kitu ambacho si cha kitoto kabisa. Namba 10 kwenye mtandao wa Boomplay, ngoma ambayo ina streams wengi imeshika namba 10 ni ngoma ya For You ya Marioo ambayo ina streams milioni 2, lakini namba 9 ni ngoma ya Zuchu ambayo inafahamika kama Nobody ambayo ina streams milioni 2.3. Lakini namba 8 Otile Brown Such Kind of Love ina streams milioni 2.7 kwenye mtandao wa Boomplay. Hizi ni ngoma kujumlisha ngoma zote za South Africa. Lakini ngoma ambayo namba 7 ni ngoma ya mtu mzima Mbosso ambayo imepata streams milioni 2,700,000. Namba 6 ni ngoma ya Diamond wa akiwa na mtu mzima Koffi Bakayoko Olomide, ngoma ikiwa ina streams milioni 3.3. Namba 5 ni ngoma ya Zuchu ya Litawachoma ambayo ina streams milioni 3.3. Lakini ngoma ya 4 ni Zuchu Cheche akiwa ameshikisha Diamond Platnumz, Gangsta Ze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakimuita Nasibu Abdul, ambayo ina streams milioni 4.1. Lakini ngoma namba 3 ni Kwangwalo ya HARMONIZE akiwa ameshikisha Diamond Platnumz, Gangsta Ze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakimfahamu kama Nasibu Abdul, lakini this time around anafahamika kama Nasibu Nyange. Ngoma hiyo ya Kwangwalo ina streams milioni 4.4. Ngoma namba 2 ni number 1 ya Rayvanny Vanny Boy akiwa amemshikisha mwanadada Zuchu mama wa Sukari all the way from WCB Wasafi. Ngoma hiyo ikiwa imepata streams milioni 6.2. Lakini ngoma ya Sukari ya Zuchu imeshika namba 1 ikiwa imepata streams milioni 7.2, kitu ambacho si cha kawaida kabisa. Ebana, mtu mzima HARMONIZE ameweza kujidhatiti vizuri this time around kwenye upande wa kuperform, lakini pamoja na kucheza. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii utakuwa umeona show ambayo alifanya HARMONIZE akiwa na Sick.com, na unaona the way ambavyo HARMONIZE ameweza kujiimarisha katika ile tasnia ya kuweza kucheza, lakini si tu kucheza bali hata kuperform, kwamba this time around yuko vizuri. What are we waiting for? We are waiting for the album ya mtu mzima HARMONIZE ya Monenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide. Ye mwenyewe ameshakuthibitishia kwamba ni album fulani ya kimataifa, afu ni album fulani ya kwenda ambayo anakwambia itaweza kubadilisha ramani ya muziki wa Bongo Flava na kuweza kuipeleka Bongo Flava kule ambako kunako. Na tunafahamu album hii itakuwa ni album ya pili ya HARMONIZE. Album ya kwanza ilikuwa ikifahamika kama Afro East ambayo inafanya vizuri this time around kwenye digital platform zote, nazungumzia Tidal, Audiomack, Deezer pamoja na nyingine nyingi. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba HARMONIZE this time around anataka kuachia album yake nyingine ambayo inafahamika kama High School. Kwa hiyo Watanzania tunabudi kusimama na kuweza kusupport wasanii wetu, most especially HARMONIZE na wasanii wengine ambao wamekuwa wakijituma day and night kuweza kutafuta ugali kwa kutumia jasho lao halali. Mimi ninachotegemea, nategemea na maoni yako, itaweza kundropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya wanyama ambao meza kutisha kinoma noma. Na kumbuka ukishadondosha maoni yako kwenye comment section, muda huo huo tunakujibu, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around tumekuwa tukiachia information asubuhi mpaka jioni, from January to December. Kwa hiyo usisahau kudropsha maoni yako kwenye comment section. Boom shakalaka.